Kweli ndio soka? Eti media mjiangalie jamani, tukuzeni soka letu la Tanzania. Jaribuni kutumia weledi wenu na elimu yenu kujaribu kusupport soka likue. Lakini weledi mnaotumia nyinyi ule wa ushabiki, mmeingia kwenye ushabiki wa Simba na Yanga. Acheni hao matukio, kuzeni soka lenu la Tanzania. Tumewasomesha kwa faida kwamba nyinyi tuboreshe soka letu, sawa? Lakini ukienda kwenye media kila mnacholalamika, mnalalamika mifumo ya soka.
Ndio.
Baada ya mnalalamika tu timu hii iko hivi, timu hii mbovu. Kwani mnasaidia nini sasa? Hebu toeni mchango wenu wa mawazo kwenye swala la kukuza soka.
Wasaidie TFF.
Ndio, labda kosa nani, labda ni kitu gani ambacho anakikosea zaidi waandishi kwa namna ambavyo unasikiliza?
Aina ya mpira tunachokosea, mnachokosea nyinyi waandishi wa habari, mmeingia kwenye mifumo ya ushabiki wa Simba na Yanga.
Basi.
Mmeacha majukumu yenu, hamsimamii soka kwa weledi, hamchambui soka kwa namna ya soka inavyohitajika lichambuliwe. Tulicheza mpira zamani.
Game ya leo matokeo umepokeaje?
Game ya leo siwezi kuzungumza kwa sababu nimeshagundua. Haya ndio nitakayozungumza ndio mtakayopamba kwenye maongezi yenu, yatatusaidia. Niwaambie kwanza makosa yenu ili tuende kujifunza. Wengine watawaambia mengine, ila mimi nalaumu makosa yenu. Hamtaki kutengeneza soka la Tanzania, bali mnataka kulibomoa kwa namna ya lugha zenu za kishabiki. Sio kweli. Sawa, wote tumesoma, tumeenda shule, tuna idea, tunajifunza. Mimi nikijifunza kemia natakiwa nisaidie elimu ya kemia, sio bwana? Nikufunza waandishi wa habari, saidia kukuza habari Tanzania, habari Tanzania. Nyinyi mnafanya ushabiki, punguzeni wazee. Nani? Mpira leo Yanga wanacheza mpira, lakini mwisho wa siku matokeo ndio yalivyo. Kuna matokeo aina tatu: kushinda, kufungwa na kusuluhu, ndio matokeo. Swala tulaumu, ila tunataka kuzungumzia matukio yenu. Hebu jaribuni kwenda kukaa mezani na kujadili mnalikuzaje soka la Tanzania, msichangie kulibomoa, kwa sababu mnapotengeneza ushabiki kati ya timu na timu ni kati ya nani.
Mkamsaidie.